Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh, عندما نخاف من شخص نهرب منه، وعندما نخاف من الله نقترب منه، وعندما نطلب حاجة من شخص ننزل رؤوسنا، وعندما نطلب حاجة من الله نرفع رؤوسنا للسماء. سبحانك ربي ما أكرمك. Anasema Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh, عندما نخاف من شخص نهرب منه، وعندما نخاف من الله نقترب منه، وعندما نطلب حاجة من شخص ننزل رؤوسنا، نعم، وعندما نطلب حاجة من الله نرفع رؤوسنا للسماء. سبحانك ربي، سبحانك ربي ما أكرمك. Na maana maneno haya anasema tunapokuwa indama nakhafu min shakhs, tunapokuwa tunamwogopa mtu fulani, tunapokuwa tunamwogopa mtu nahrubu minhu, tunamkimbia. Wa indama nakhafu min Allah, lakini tunapokuwa tunamwogopa Allah naktarib minhu, tunajisogeza kwake. Tazama tofauti hiyo. Wa indama natlubu hajata min shakhs, tunapokuwa tunahitaji kitu tukaomba kwa mtu, nanzilu ruusa, tunashusha vichwa vyetu kwa ajili ya unyenyekevu ili tupate nini? Tupewe kitu tunachokitaka. Lakini waindama natlubu hajatan min Allah, tunapohitajia kitu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, narfa ruusa, tunainua vichwa, tunaomba kitu na sisi wenye kuinua vichwa lisamaa, kuinua juu. Subhanaka, ewe utakasika. Subhana rabbi ma akramak, ukarimu ulioje ulikuwa nayo na rehema zioje ulikuwa nayo. Wewe kweli unastahiki kuabudiwa, wewe ndio kweli unastahiki kuabudiwa, kwa sababu kila tukitazama tofauti baina ya kiumbe dhaifu, mnyonge, mwenye tamaa, mgumu, na tukitazama wewe ukarimu wako, rehema zako, mapenzi yako juu ya waja wako, subhanaka subhanaka, subhana rabbi ma akramak, ukarimu ulioje uliokuwa nao,